Fahari kiasi gani kuwapokea wageni hawa ambao wanakuja kushindana na vijana wa Kitanzania chini ya Cambiasso Academy?
Kwanza niseme ni furaha kubwa, sababu kitendo ambacho kimefanywa na Cambiasso kuleta mabingwa wa ligi kuu ya vijana under 20 kutoka Ufaransa ni jambo ambalo Afrika limeshitua Afrika. Jambo hili halijafanywa katika Afrika yetu. Michuano hii inashirikisha vilabu 12 na katika 12 vilabu vinne kutoka nje ya Tanzania na vilabu 7 Tanzania bara, klabu moja kutoka kule visiwani Zanzibar. Bingwa mtetezi wa michuano ya ligi kuu ya vijana Mtibwa ndio mabingwa. Ujio wangu nina kofia mbili hapa. Mmoja ni kama barozi wa kituo cha michezo cha kukuza vijana Cambiasso, na jambo jingine nimekuja kama bingwa, nimekuja kumpokea bingwa mwenzangu ambaye amefanya vema kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo lazima nami nijue kwamba mgeni kaja kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi niseme ni jukumu zuri wa Tanzania, inabidi tuliunge mkono kwa kitendo ambacho kimefanywa na Cambiasso, ambao hakika wanaonyesha dalili ya kutupeleka kule ambako Watanzania tunatamani kufika.
Michuano hii unadhani itakuwa na tuseme ushindani kiasi gani kutokana na timu hizi mbalimbali zimekuja kutoka mataifa mbalimbali kuja kucheza Tanzania?
Nadhani tujivunie, kuna jambo kubwa sana ambalo sisi kama Watanzania tunajivunia kushiriki michuano hii ya ligi ya Cambiasso. Tutajifunza mengi. Kwanza michuano hii ni bure. Michuano hii bure, tunazindua michuano hii tarehe 22 saa 1 kamili uwanja Benjamin William Mkapa. Ni fursa kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Michuano hii haitahusisha gharama yoyote. Wewe miguu yako, wewe kuja na macho yako, kuja kushuhudia kile ambacho tunatamani kukiona ambacho kinafanywa na wenzetu wa mataifa makubwa duniani. Ufaransa ni nchi yenye kiwango bora sana katika mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo tutajifunza mengi kwa wale wadogo under 17, under 20, wajitokeze kwa wingi sana. Ni bahati nzuri kuona ambacho kinafanywa na vijana wadogo na waweze kuiga baadaye. Nadhani kuna kitu tutafaidika wa Tanzania. Hawa ambao wanakuja leo tumewapokea uwanja huu wa Mwalimu Nyerere. Kuna jambo ambalo sisi watatuachia, kuna jambo ambalo watajivunia kutoka Tanzania. Kwanza watapata kuona vijana ambao wanaweza hata wao wakapeleka ujumbe Ufaransa kwamba jamani, kule kuna vitu vizuri, kunahitajika vijana, twende tukawabebe wale vijana tukawalee. Inawezekana hata taifa hili la Ufaransa litafaidika, nyota wao kilelewa wanaweza kufanya vema kwenye ligi ya Ufaransa.
Unaiona wapi timu yako ya Mtibwa under 20 katika mashindano haya? Umetoka kuwapokea mabingwa wa Ufaransa wa under 20 na wewe una kofia ya ubingwa wa under 20 kwa Tanzania. Unaona timu yako ikifurukuta kufika fainali na kuchukua kombe?
Kwanza niseme Mtibwa chuo kikuu cha Tanzania. Mimi niseme Watanzania hatutawaangusha. Hatutawaangusha kwenye michuano hii ya Cambiasso. Sisi kama mabingwa mara 4 mfululizo, si jambo jepesi kutoa ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ardhi hii. Viko vigogo wanajiita vigogo, lakini mbele ya Mtibwa wanaangukia patupu. Niseme tu hatutawaangusha, tumejipanga kuhakikisha tunaing'arisha nchi hii kwenye michuano hii ya Cambiasso.